Alhamisi tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 8 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Morison si mali ya Yanga. Dr. Mwakyembe ashangaa uamuzi kuchelewa. Na habari nyingine nasema wasanii 109 na bendi zote nchini kushiriki tamasha la CCM Agosti 15. Habari nyingine nasema Lusajo mchezaji huru amaliza mkataba wake na Namungo FC. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likipambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Azam Balinya siri nzito. Faridi atua Yanga na vitu vya Kihispania. Morison aibuka shujaa lakini nini? Basi jisomee katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morison aibwaga Yanga. Kamati yathibitisha mapungufu ya mkataba, apelekwa kamati ya maadili. Mwakinyo Kayembe uso kwa uso, tambo za tawala. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine nasema Faridi Musa asaini Yanga miaka miwili. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morison aishinda Yanga, awekewa vigingi. Shamsafodi awataka wasanii kusaidia wahitaji. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Faridi rasmi mali ya Yanga. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni Morison sababu kuibwaga Yanga TFF, atakiwa kurejesha mamilioni Jangwani. Wasiojulikana watibua Sure Boy kutua Yanga Sports Club. Dembele mbadala wa Sancho United. Gazeti la Nipashe. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema weledi watajwa, Morison akishinda. Faridi atatamba Yanga Sports Club. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Morison huru kwenda Simba. Faridi atua Jangwani, Azam nao wafanya yao. Kivumbi ligi ya mabingwa Ulaya, habari kamili katika ukurasa wa 22. Waluguru Original wazindua albamu yao, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema saa 72 za Morison, Yanga yapigwa KO kukimbilia kortini, TFF yabadili kesi, Simba shangwe. Gazeti nasema chetu chetu ni baada ya Morison kushinda kesi yake dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wakati Simba wakishangilia kwelikweli. Habari nyingine nasema mnasema Chama Bwalya ni balala mjini. Mabao asisti zake mbona mtafurahi. Faridi rasmi Yanga. Habari nyingine nasema Mkongo wapiga chenga Yanga Sports Club. Mwakinyo anataka dakika 3 tu. UEFA leo Alhamisi, RB Leipzig versus Atletico Madrid saa 4 kamili usiku katika dimba la Estadio. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana, Sancho kaachiwa msala dili la Man United. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, United mdogo mdogo kwa Dembele. Na gazeti Sport Extra kwa siku ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema wakati Morison akishinda kesi, Yanga wakimbilia FIFA. Waapa lazima haki itendeke, TFF yamfungulia Morison kesi nyingine. Chama afichua jambo Simba. Ni lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema majukumu ya Senzo Yanga haya hapa.
Arudisha gari la Simba. Simba wakomaa, wasema hawezi kufanya kazi Yanga. Rasmi Faridi Musa mali ya Yanga, asaini mkataba wa miaka 2, akamilisha idadi ya mashine 8 mpya Jangwani. Defender 5 zaimarisha ulinzi wa Morison. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na nikutakia Alhamisi njema.